Iliongezwa na tukaendelea na vile vile ndio our characters wa wachezaji wa game la Elysium wakashika spidi katika kuuzwa, kwa sababu walianza tangu hiyo mwaka jana. Madam Vale alinieleza kwamba kuna, mimi nikawa sielewi elewi, naona kama vikatuni katuni tu, lakini baada ya kwenda Dubai na kuvijua vizuri na kuelewa kabisa kwamba kwenye Elysium kuna kitu gani, nikafanikiwa na mimi pia kupata pea zangu tatu ambazo natamani pia niongeze kabla ya kuzinduliwa. Mungu akiniwezesha nitaongeza. Kwa kweli ni fursa nzuri, itabadilisha maisha yetu, kwa sababu kweli ni kitu cha uhakika. Kuna fursa nyingi hizi tunaingia, lakini unaingia tu hata huwajui mafounder, huna access na wale waanzilishi, basi unaendaenda, mara nyingi fursa za hivyo unakuta zinaishia. Lakini hii ni fursa ya uhakika kabisa na ni nzuri na well, tunaamini itakaa zaidi ya miaka 15 ijayo. Kwa hiyo walio wageni kwenye call hii msisite. We hata kama unaweza kukopa, kakope ili uwahi hii fursa. Ikiwezekana uwahi kununua characters, pia ikiwezekana uwahi kama kuna wenye hela zao unawafahamu ili waunge uweze kupata hivi vyeo. Vyeo vitakuwezesha pia kuweza kupata characters zao. Yeah. Ni hayo tu, karibuni wageni na wenyeji, tukaze buti. Biashara ipo na mafanikio makubwa yapo. Madam, naona yametosha, nimeongea mengi. Hello.
Karibu, karibu. Asante sana Madam Anna binti yetu. Asante kwa maelezo safi kabisa na mafupi, lakini ukweli ni kwamba umekuwa bilionea tayari.
Amina, amina, amina.
Huo ndio ukweli halisi.
Zote tumia na nimeshazibadilisha.
Umeona eh?
Zimeshakuwa kubwa zaidi.
Pale ulipokuwa umeplani inabidi uongeze zaidi.
Jamani. Yani kwa kweli.
Kabisa kabisa. Karibuni wote wageni wetu, karibuni Adela, Eriki, Ariki, Amenya, karibu sana, karibu sana Flavian, Geradi, Ke, wote nawaona hapo mahali hapo. Karibuni sana, asante sana kwa muda wenu. Ninajua mnatamani mlale sasa hivi, lakini mmeweza kuhudhuria hichi kipindi. Karibuni wote wote wote. Naona machampion kutoka Mwanza, kutoka Mbeya, kutoka Shinyanga, naona machampion wa Songwe, nawaona machampion wa Arusha, nawaona wa Butiama, okay, huko kwa watani zangu na wa Kigoma nao bila kukosa. Aisee, karibuni sana. Mimi nawapongeza kina Mr. Mkuu all the way from Kigoma Kasulu, you can imagine. Okay, karibuni sana wote, nawakaribisha kabisa kwenye kipindi hiki. Kwa majina mimi naitwa Madam Valeria Rafaeli. Nilianza safari yangu 2020, yani nilianza safari yangu ya network marketing mwaka 2014. You can imagine nina miaka mingapi mpaka sasa hivi. Nimebahatika kufanya fursa tatu tu, na hizo fursa tatu, kila fursa imeniletea mafanikio yake, na kwa kila fursa nimeweza kujifunza jambo. Kwa hiyo kila siku naendelea kujifunza, ninasema all the way to billionaires now. Sasa niwakaribishe muweze kunisikiliza na baadaye nitamleta Mr. Zaki, mmiliki wa kampuni hii. Mwaka 2017 tulibahatika kukutana na mwenye kampuni hii Mr. Zaki Hashimi. Alitoa testimony yake, maana tuliulizwa ndoto zetu, aliweza kutoa testimony yake ya ndoto zake na kwa namna gani anatamani itimie as soon as now. Basi alikuwa na ndoto kubwa kuliko watu wote kwenye ukumbi. Ni mataifa mengi tulikuwa tumekutanika siku hiyo, lakini yeye alikuwa na ndoto kubwa. Alianzia kwenye network marketing. Kwa hiyo nakwambia tuko na mtu sahihi. Uwanja wa network marketing anaujua kila kitu, hakuna ambacho hakijui. Fikiria excuse zote ulizonazo, yeye anazijua kwamba hii ni excuse, hii ni sawa. Ana level of psychology ya network marketing, huwezi kuamini. I can say kwamba ni professional.
Kwenye huo upande, lakini bado alichange mind baada ya kuona kwamba okay, network marketing haitaweza kunitimizia hii ndoto imekuwa kubwa sana, akachange mind. Kwanza hawa wanaofanya network marketing, hawa wanaoweka hii biashara, hawa tunaowafuata wanafanya nini? Akagundua wanafanya trading za cryptocurrency, wanafanya trading za forex na masoko makubwa haya ya stock market na commodity, ndio wako kule na masoko ya michezo. Akaona okay, ngoja ni change mind nijifunze, kwa sababu nilichokuwa natafuta ni mtaji wa kuingia sokoni. Ngoja nijifunze nione kwa kutumia system kama nitaweza kufanikiwa hii biashara, kuweza kufanikisha lengo langu la kumiliki blockchain system. But along the way, kabla hujatimiza ndoto yako kubwa, naambiwa hata kama una ndoto ya kumiliki labda magorofa 70 kwa ajili labda ya kujenga hospitali au nini au shule, unatakiwa kwanza usecure rent, yani ufanye vitu vidogo vidogo humo along the way. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye amebahatika kumiliki real estate Dubai, real estate Hawaii na mji wa Thailand. Na ndio maana ukiangalia PDF hii mpaka mwisho ameweka hayo majumba kwamba ukiachieve na yeye atakupa mojawapo. Lakini backup yake nyingine anafanya biashara za kuimport gold, copper from Asia, ndio biashara yake kubwa Dubai na biashara zingine zingine. Hizo ndio backup za business zake, lakini along the way akaja kutimiza lengo lake mwaka 2022. Angetaka kulaunch lile game, angelilaunch ile game Novemba 22, 20, yani 2022, lakini baada ya kugundua mchezo wa mamillionaires wanaofanya huko duniani akasema no, I'm going to create my own community. Kwa wote watakaoniamini nitawafundisha hela nilizipata wapi, na baada ya hapo kwa pamoja nitawamilikisha share za kampuni yangu, wote tutakuja kufanikiwa na tutakuja kutengeneza mambo makubwa humu duniani, kwa sababu itakuwa ni community ya watu wenye knowledge, wanavyo make money watajua wanazizalisha vipi, lakini itakuwa ni community ambayo tutakwenda kwa pamoja, hatutaweza kuangusha hii kampuni hata siku moja kwa kufanya mchezo wa pump and dump wa kwenye market ambao unachezwa na mamilionea. Kwa hiyo ladies and gentlemen, usiku wa leo nakwambia kwamba kaa ukae mkao mzuri, uko sehemu nzuri sahihi kabisa ambapo umekuja kupata elimu ya kutosha na ujue ni kwa namna gani utaweza kumiliki share za kampuni hii na kwa namna gani wewe utaweza kujifunza elimu ambazo zinawasumbua watu huku duniani. Kampuni hii inaitwa Fidelitygroup, inamilikiwa na Mr. Zaki. Ilienda public Juni mwaka jana, lakini makao makuu yako Azerbaijan. Ni blockchain based technology, ikiwa na maana kwamba biashara zote zinazoendelea ndani ya system hii yake ni blockchain digital product, yaani tunazungumzia NFT na cryptocurrency ambazo ni coin. Kinachonifurahisha ni kwamba anatoa elimu za blockchain opportunities kwa members wote. Kwa mara ya kwanza wewe unaenda kujua mambo mengi ambayo hujawahi kuyajua, na mimi hapa mpaka nilipo naambiwa kwamba if you want to succeed in this world, find expert kwenye area ambayo unataka awe mentor wako aweze kukuvusha kwenye jambo unalolitaka. Lakini ili mtu aweze kukuvusha kwenye jambo unalolitaka, you must offer something, yani you exchange value to value. What do you know? What do you have? You exchange value to value. Anatupa knowledge, tunampa pesa, tunaenda kwa pamoja, we bring another customer in business, we move together. Kwa hiyo anything we want in terms of knowledge, everything tunapata kutoka kwake. Amekuwa mentor wangu mzuri na mentor wa wote hapa ambao ni members. Lakini sisi wenyewe ndo wadau wa kutangaza hii kampuni na tutaitangaza mpaka basi. Ndo huyu hapa, kama unavyomjua ni kijana wa miaka 37 sasa na ana mke mmoja na watoto wanne. Anaishi Dubai na familia yake. Lakini biashara kubwa kama nilivyosema, aliweza kupata pesa kutoka kwenye masoko ya cryptocurrency na forex kwa kutrade mwenyewe na akafanikiwa, akafanya kazi na makampuni makubwa huko UK na United Arab. Mwezi wa pili tulikuwa naye pale Dubai, tuna enjoy, unaweza ukasikia vicheko vyake. Lakini tukija hapa tulikuwa Jangwani, tuliweza kuenjoy all experience sand dunes za Jangwani, tulienjoy actually. Wote ambao walienda kwa kweli wana testimony, you can hear the voice of winds, upepo unaimba sauti zote. Wache hayo, lakini hapa alikuwa akiwashukuru timu Tanzania kwa hiyo kwa jambo ambalo tunaenda na akasema you guys you are going to succeed, you are sitting on the top of this game. Kwa hiyo Chuo chake ambacho anacho kinaitwa Limitless Trade. Kwenye Limitless Trade anakufundisha uweze kuwa professional forex and crypto trader kwenye masuala ya teknolojia na masoko na platform zote ambazo ziko huko sokoni. Anakufundisha upate profit usio unapata loss, kwa sababu watu wengi wamezoea kupata loss. Kwenye chuo cha Limitless Academy tunajifunza kutrade. Ukiona hii mishale hii sio mishale, nakwambia hizi ni pesa, watu wanaingiza na kutoa, wanaingiza na kutoa. Hizo ndo grafu zinaenda, lakini utajua ulimwengu mpya wa metaverse ambapo dunia imeisha hama. Ukiona hii device ukawa ukijua ni mapinduzi ya mambo ya mawasiliano ambayo yanapindua smartphone. Smartphone zinaenda kupigwa chini all the way, tutakuwa na hii device tunatembea nazo mifukoni kama tunavyotembea na smartphone, kwa sababu ni chombo cha mawasiliano. Ni kwamba imewezesha dunia kuonekana mtandaoni na mambo yote yaliyopo. Kwa hiyo watu wanafanya ujenzi mbalimbali huko mtandaoni. Uzuri ni kwamba ukishavaa hichi kifaa na mwingine akavaa, mtakutana eneo ambalo mmekubaliana na mtaongea as if it is physical. Kwa hiyo ni ulimwengu ambao ni mpana sana, lakini utafundishwa NFT ni nini na cryptocurrency ni nini. Huku tunachofurahia ni live guidance. Guys, kama unajua haujawahi kupata guidance kwenye soko la crypto na forex, karibu huku ndio neema zilipo uweze kuweza kuja kufanikisha maisha. Sasa what is NFT? NFT ni nini? Kirefu chake ni non fungible token. Is a unique digital identifier that cannot be copied, substituted, subdivided, that is recorded in a blockchain. And it is used as to satisfy authenticity and ownership. Kwa lugha nyepesi, NFT ni hati miliki. Kama unavyomiliki kiwanja ukapewa hati, kama unavyomiliki kadi ukapewa kadi ya gari. Kwa hiyo wagunduzi wa teknolojia NFT ni wale wanaomiliki biashara kubwa za yacht cruise, yacht club, wanajiita yacht club. Wao hizi wanaziita membership card, kwamba if you want to be in their circle you have to buy this membership card. Kwa mwanzoni ziliuzwa, zimetengenezwa 10,000 tu na ziliuzwa $150 at the beginning, but for now you can see zimefika wapi. Na teknolojia hii ya NFT imeanza mwaka 2020. Mwaka 2021 coin zilidrop, watu hawakujua ni kwa nini. Watu waliweza kuelewa mfumo huu unafanya kazi wa blockchain ndani ya NFT zinafanyaje kazi. Waliweza ku withdraw, matajiri wali withdraw pesa nyingi sana kutoka kwenye mifumo ya cryptocurrency na kuwekeza kwenye mifumo ya metaverse. Watu wakalalamika, "Hey, Bitcoin zimeshuka, zimeshuka jamani." Watu wakapoteza hela, lakini hawakujua chanzo ni nini. Kama hauna information dunia inaelekea wapi, ndugu zangu, utajikuta una participate, kila ukiparticipate unatengeneza hasara, ni kwa sababu tu umeingia kimagumashi. Sasa time for you kuingia kwenye biashara hizi ukiwa na information za kutosha kutoka kwa Mr. Zaki Ashimi, our mentor. Ana game lake ambalo ndo blockchain game tunalolisema ni 3D game. Ana character 12,000 na hawa character wanaitwa Elysium. Blockchain yake ni Elysium, inaitwa Elysium, Elysium game. Ndani ya game ana timu nne: Shakima, Oregon, Moonbit na Zunis. Yaani nakwambia kwenye hii call nimewaona timu Shakima, nimewaona timu Oregon walikuwa wamo humu, na ni hata timu Zunis nimewaona. Sasa hawa character wana tabia, ukiwajua utawapenda sana na utakuja kufurahia huu mchezo. By the information I have now on table ni kwamba this game inaenda kuchezwa mbele ya wawekezaji wote. Yani you can imagine ni kwa namna gani tunaenda kuenjoy safari ya Azerbaijan. As you are here for the first time, please na kualika kwamba unisikilize vizuri, uelewe ni kwa namna gani utaingia kwenye hii program na kuweza kuungana pamoja na sisi ili usije ukabaki, kwa sababu in this business is not about making money alone, but it is about lifestyle and connection of people we get along the way. Imagine unatoka hapo naenda Azerbaijan kibusiness. Sisemi kwamba hujawahi kwenda, maana kuna wengine kusafari kwao sio issue, lakini kibusiness ina make sense kwa sababu you connect with people ambao wana big knowledge more than you, na utajifunza kutoka kwao. Ni video game hii ambapo wale wa miwani wanaingia ndani ya video game, wanakutana na haya mashakimani na maorigon, wanapishana nayo, wanashuti hivyo like that. But those who don't like to play inside the game watakuwa wana play outside the game kwa kutumia hii device. Kama wacheza magemu, mliwahi kucheza magemu, hii device mnaijua, mliwahi kuona. Kwa hiyo lakini tofauti ya magemu mengine, wewe unalipia kucheza game.
Lakini this game ukilipia kuna namna utashinda, utalipwa. Lakini mimi sio mcheza game, ambao wote sio wacheza game, mnaalikwa mmiliki NFT. Mkimiliki NFT mna opportunity tatu ya kukodisha, ya kuzalisha na kuuza. Kuzalisha maana yake hawa NFT wakikaa wawili wanazaa babies. Sasa unaambiwa kabla hujaingia kwenye kitu chochote lazima utafute ne elimu ya kutosha. Kwa hiyo alivyoamua kufanya business ya magemu, aliamua kusoma magemu vile vile. Haya ni baadhi ya magemu ambayo yamefanikiwa huko duniani. Soko la blockchain business zote linaitwa CMC Market, yani Coin Market Cap. Kiingia huko, ingia upande wa game, utafute haya magemu, utayakuta na utakuta yako yote na utayasoma, utaangalia yakoje. Aligundua kwamba haya magemu yote yalimilikiwa na mamillionaires. Baada ya wao kuwa wametengeneza hela piu wakawadampu. Sasa sisi this time around, sisi ambao tumemiliki share na hizi coin ndo tunakwenda kuwa mamilionea duniani, na sisi tutakuwa tuna make decision ya kufanya nini, ya kutengeneza pesa huko duniani. Mr. Zaki anakuambia hivi, tukifika hiyo ango tutakuwa tunafanya decision. This time around we all of us we have money. Hii coin imepanda imefika $10, sell your coin. Ukisell your coin maana yake nini? Zita drop. Zikidrop buy back. Use that money to buy back coin. Once you buy back zinapanda. Aya, zinavyopanda panda mnaacha zimefika bei fulani, you sell. You sell, coin inashuka. If ikishuka you buy back. If you buy back coin inapanda tena. We, tumeisha kufundishwa na kuambia kuna kutengeneza pesa mpaka dunia yote ikakufahamu kwamba who and who, so and so is a millionaire in this world from Tanzania, kutoka kwenye ili nini game la Elysium game. Sasa unisikilize vizuri ili uelewe ni kwa namna gani na wewe utaweza kutengeneza hizi pesa. Jamani, pesa ni sabuni ya roho. Ukizipata na kuambia utajikuta unaishi bila stress, kwa sababu ukilala ukiamka una uhakika wa kuamka na $100, $500, $1,000, $10,000, dola 100,000, dola 200,000. Huo uhakika unao kwamba nimelala nimeamka, as long as Mungu amenipa pumzi nimeamka, basi naamka na hizo hela because of this Elysium blockchain. Jamani, hakikisha unamiliki hawa character. Sasa ametengeneza mchezo wake kwa namna hii. Common breed wanauzwa $150. Yaani maana yake timu zote zina common breed. Common breed ni wale wachezaji wiki, tunaweza tukasema kwamba ni wale legelege, yaani wavivu wavivu, wapo wapo tu, ili mradi watimize timu ya mchezo. Tukizungumzia mpira tuseme ni wale ambao wanazunguka kwenye uwanja tangu mwanzo wa mpira unaanza mpaka mwisho hajagusa mpira, ndio hawa hapa wanaitwa common breed. Rare breed ni wale ambao wanajitahidi tahidi, wakikutana na hao wanawapa kichapo vibaya mno, lakini wakikutana na hawa legendary, hawa legendary wanawashinda. Kwa hiyo legendary ni superstar brand, na ndio maana inauzwa bei kubwa, inauzwa mmoja $450. Lakini fursa hapa ni kumiliki wawili. Why we buy two? It is because wana breed, kwamba ukinunua common breed wawili ukalipa 300 watabreed mara nne, yani watazaa mara nne kwa mwaka. Kila baada ya miezi 3 bebe anazaliwa, kila baada ya miezi 3 bebe anazaliwa, kila baada ya miezi 3 bebe anazaliwa mpaka wafike bebi wanne. Huo mwaka tunahesabu umeisha wa NFT. Haya, tukija hawa wanaouzwa $600 rare breed, au wanazaa mara sita kila baada ya mwezi mmoja na wiki, wameandika mwezi mmoja point 5, maana yake hiyo ni miezi 2 sasa, miezi 2 na wiki moja, miezi 2 na wiki moja, basi anazaliwa mtoto mwezi 2 na wiki na watoto wote wana play game. Sasa kaa ukijua hapa ndipo utajiri ulipo, una uhakika wa pesa kwa yoyote atakayemiliki character wa aina yoyote ile, ana uhakika game likianza kuingiza $100 kila akilala akiamka. Sasa piga $100 mara siku 30, utajua kwamba wewe kila ukilala ukiamka utaingiza shilingi ngapi. Hayo ndo maisha ya huku. Mwaka hapa utaisha baada ya hawa kuwa wamezaliwa nane. Hiyo ndo miaka ya NFT inaisha pale uzazi unapokuwa umefika kila, yani ndo maisha hivyo yanaendelea. Kitakachofanyika huko duniani watakuwa wanafanya having control the number of players inside the blockchain, lakini watazaa. Ndio maana anakuambia once Hawa watu wakianza kuzaa, they will produce today and forever. Sasa ni wewe mwenyewe kujua kwamba unatakaje. Zaki anakuambia hivi, if you don't sell my champion, you will make a lot of money. Na hata siku unakuja kuuza NFT, tutakuwa tumesha create brand kubwa ya hii NFT. NFT moja kuuzwa dola 50,000 mpaka dola 100,000 kitakuwa ni kitu cha kawaida huko mbele ya safari. I've seen project za blockchain zinafanya watu wanakuwa millionaire, wanakuwa multiple, wanakuwa triple, wanakuwa mpaka 10, wana make 10x of their income because of blockchain. Kwa hiyo endelee kunisikiliza. Blockchain hii ina na coin ndani yake, ambapo wacheza magemu wote wananunua zile coin, ndizo wanazolipia game kupanda. Kwa hiyo na coin nayo tuna uhakika kwamba itastart na value ndogo, lakini itakuja kupanda kwa sababu demand ya wacheza magemu ni kubwa, ni zaidi ya milioni 64 wanao play game kwa masaa 24. Au robo yake wakichange mind wakacheza Elysium game, na kuambia we are going to make a lot of money, never miss. Na uhakika nilionao, this game is going even to start this month. Kwa hiyo Mungu ndo anayejua. Sasa unaweza vipi kuwamiliki hawa monsters? Ni wewe kuamua kuwa member wa Fidelity Group. Member wa Fidelity Group ndo member ambao wamepata share za 15% ya blockchain yake upande wa coin na 30% upande wa mgao wa mapato ya kampuni. Kwa hiyo sasa usipoelewa hapa nitakuwa na kuacha, na nikikuacha utakuwa na lose opportunity, utakuwa unakosa opportunity. Kwa hiyo wewe jielewe tu kwamba huku biashara tulionayo ni ya 600,000 ambazo ni dola 200, na biashara kubwa tulionayo ni ya milioni 300,300,000 ambayo ndio hiyo hapo dola 100,100, ambapo 100 ni education. Kwa hiyo kila kifurushi hapo unachokiona popote utakapoanzia 100 lazima ulipe, kwa sababu you pay for knowledge. If you don't study, up to you. If you study, you will practice your knowledge huko masokoni, kwenye soko la forex na kwenye soko la cryptocurrency. Sasa how to make money from this program na itakufikisha vipi wewe kumiliki share? Uta make money endapo wewe unavyonunua kifurushi chako utachagua either weekly bonus au compounding. Weekly bonus ni 4%, ambapo wewe utapata 4%. Anakuambia hivi, I'm the first person kumiliki college na nikawapa watu mitaji kutokana na ada wanazozilipa. Ada unajilipia mwenyewe. Ukilipa kubwa, maana yake na return yako baada ya kuwa umemaliza masomo itakuwa kubwa. Kwa hiyo ukisema mimi nataka allowance za kila wiki, ni practice my knowledge, anakupa. Mimi nataka za mwaka mzima tu zi compound ziwe asilimia zaidi ya 400, anakupa. Ni wewe mwenyewe unachagua system, ameishaiweka hivyo. Kwa hiyo karibu sana uendelee kunisikiliza. Hii ni shiti ambayo nimeiandaa mpaka dola 10,000. Mtu aliyeweka dola 10,000 kila wiki Jumatatu kwa mfano, kesho kwetu ni Happy Monday. Ukitembelea status zetu utazikuta zina miziki ya kutosha, mtu una dance mpaka jasho linakutoka huko, unafurahia bonus iliyoingia jamani, kisa tu umelala umeamka na bonus. We mambo yako kwenye hii kampuni nakwambia. Aliyeweka 10,000 anaamka na dola 400, aliyeweka 5,000 anaamka na dola 200, aliyeweka 2,500 anaamka na dola 100, aliyeweka 1,000 anaamka na dola 40, aliyeweka 500 anaamka na dola 20, aliyeweka 200 anaibuka na dola 8, na aliyeweka 100 anaibuka na dola 4. Ukisubiri mwezi uishe, maana yake hii ni koramu ya mwezi mpaka mwisho wa mkataba, sorry, utakuwa umetengeneza asilimia 200 na ngapi na 40 ambazo ndo hizi hapa, lakini hauji kudai hiki. Maana yake mwisho hapa hiki hakidaiwi, tuelewane. Mwisho hapa hiki hakidaiwi, kwa sababu ulivyokuwa unatoa ulikuwa unatoa principal plus interest, ndio maana yake. Lakini huyu aliyekuwa atoi, maana yake alikuwa anaacha principal plus interest, ndio maana yake. Kwa lugha nyingine, principal ulikuwa na withdraw principal plus interest, lakini huyu anayeacha alikuwa anawekeza principal plus interest. Hapo tumeelewa, ndio maana akaibuka na 400% na zaidi. Yani hao watu wanao compound sio 400% tu, for by information up to now, itaenda mpaka 450 au mpaka 500 kabisa, kwa namna alivyo increase bonus. Ameitoa zero, ameitoa mbili point something akaileta 4, anatoa biashara iko huku, maisha yako huko, ndugu yangu. Anayeamua kucompound, let me show you where big money is.
Ukisikia compounding interest is the eighth wonder of the world, alizungumza Albert Einstein enzi zake za uhai wake. Alisema hivi, compounding interest ni ajabu la nane la kidunia. Kwa wale wanaoelewa wanaipata, wasioelewa wanailipa. Compounding interest kwenye maisha yetu siku zote waga ina two option, kwamba ielewe uipate, usielewe uilipe. That's why SACCOS and all bank na financial institution, they make money from you. Why? Because they compound from your money on daily basis. Hello, hello. Usipoelewa elimu ya fedha, utajikuta wewe unaishi kwa kuwachangia watu kila siku. Time for you now champion ambaye uko hapa kwenye hii call, time for you mgeni wetu kwenye ambaye uko kwenye hicho, huku watu tunawekeza kwa malengo. Fikiria mtu ameweka, hawa watu tuliowawekea hizi sheet ni watu wanaoweka nanili, wananunuaga UTT, wananunuaga mabondi, wananunuaga maviwanja ambayo hata wengine walishasahau njia ya kwenda kwenye viwanja, lakini wananunua tu kwa sababu hawana sehemu ya kuweka hela zao. Jamani, mkijua namna ya kuweka hela zenu huku kwenye Fidelity Group, ukacompound dola 100,000 utapata dola 400,000. Ukicompound tena utapata 1,100,600. Jamani, tuelewane, nikizungumza compounding maana yake wewe umeruhusu yale malipo unayolipwa kila Monday yaongeze mtaji. Kwa hiyo mtaji wako utaongezeka. Contract tatu utakuwa umeongezeka kutoka 100,000 mpaka 6,400,000. Utakuwa umeongezeka mtaji wako kutoka 100,000 mpaka 25,600,000 dola za Kimarekani kwa contract ya tatu. Mtaji wako utakuwa umeongezeka kutoka dola 100,000 kwenda 102,400,000 ndani ya miaka 5 endapo wewe umeweka kifurushi cha 1,000,000 cha 100,000 USD. Lakini aliyeweka cha 5,000 US dola, yeye atakuwa ametengeneza dola 5,120,000 ndani ya miaka 5 kwa compound. Lakini usisahau ya kwamba kila mwaka unatakiwa kuruhusu, kwa sababu yenyewe ikimaliza inakwambia vipi, unaendelea au unatoa? Kama unatoa tuendelee, uruhusu. Kama utoi basi uende mkataba wa pili. Hayo ndo maisha yaliyoko huko. Ladies and gentlemen, hii ndio fursa tulionayo mezani. Sasa ni wewe tu kuamua ukaichukua ikakubadilishia maisha. Kumbuka hata ile dola 100 tunayoiomba kwa ajili ya kulipa, yani tunayolazimishwa kuilipa kwa lazima. Kumbuka kwamba hiyo dola 100 nayo ina malipo yake. Ina malipo yake kivipi? Maana yake ameweka 90% zikurudie endapo wewe umeendelea kuleta wateja kwenye biashara wa kusoma na wa kuwekeza. Utalipwa 30% kwa kila mteja anayeingia kwenye hii biashara ya dola 100. Na wale wateja wakiendelea kufanya hii program ya kuleta wateja, hivi ndivyo wanavyopata. Level 1 30%, level 2 15, level 3 10, level 4 5, level 5 4, level 6 3, asilimia hizo. Level 7 2 asilimia, level ya 8 mpaka 18 1%, level ya 19 mpaka ya 20 zote ni 5%. Sasa mimi hapa nimekupigia mpaka level ya 14. You can imagine una uwezo wa kupata dola 33,368 kwa sababu ya hii program. Sasa nikukwambie tu, na zile zinazoenda sokoni ni kwamba zinaleta bonus kwa sababu watu wamekuja kwenye biashara, sasa analipa 10% instantly. This is business like other business. Kumbuka sijaacha shughuli zangu ninazozifanya, nimebadilisha tu maongezi, nimeongeza Fidelity Group na faida zake kama nilivyokufundisha. Once you activate your package, mimi napata hela. Umeweka dola 10,000, basi unalipwa dola 1,000, 2,800,000 na zaidi. Uingize tu kwa sababu you open up mouth to bless somebody. Kwa sababu hizi mimi naziita blessings, na system ameikarisha hivi kwamba wewe ukiwa hapa una fomu ya kulia na kushoto, hizo tunaziita link. Ukiwapa watu wako whatever watakavyokuwa naenda zina match, you will make money. Kama vifurushi vyako ni vidogo utamake 8%. Kama vifurushi vyako ni kikubwa kidogo utamake 9%. Kama ni cha 1,000 kwenda juu Utameki 10% ya huu upande mdogo siku zote. Kwa hiyo sisi tunaofanya network tunaenda tunaangalia wapi hakuna point, ndio tuweke wateja wetu kwa ajili ya kupata haya malipo. Lakini haya malipo yana capping limit. Mwenye kampuni haruhusiwi kulipa tu kwa sababu mtu katengeneza miguu yake miwili imeenda. Hapana, kuna cap limit. Ulianza na $100 utapata $400, hiyo ya binary bonus na direct bonus. Ulianza na 200 utapata 800, ulianza na 500 utapata 2000. Zikifika hapa maana yake hizi ndo cap limit. Zikifika hapo maana yake urenew ili uunlock hizo bonus ziendelee. Kwa hiyo kwenye kurenew na kuunlock hizo bonus unatengeneza hizo hela zote nilizokuambia, na hiyo bonus inaitwa renew bonus. Lakini hii nyingine inaitwa block bonus. Hii ni bonus ambayo anakupa kwa sababu tu umeopen up kwa kuwafundisha hawa watu wako wawili kile unachokifanya ili na wao wapate wawili wao, na umeendelea kuwasaidia ili mpaka wote wajue ngazi hizi zote kuna 5% ya kifurushi kidogo kinachopatikana kwenye hizo bloko zako ulizotengeneza. Sasa nataka nikuambie roadmap ya kutengeneza millions of dollar, kwa sababu mwenye kampuni ameamua kutupa share sisi wote ambao tumeingia tumevaa soksi za kuleta wateja wengine kwenye biashara. Amesema, "I will never leave you the way you are. You entered in business a normal person, but you will leave this company when you are super super rich, billionaire, trillionaire in dollar." Sasa nikwambie unakuwaje trillionaire in dollar. Huu ni mfano mdogo. Projection ya wiki zetu ya siku zetu 90 ambazo ni sawa na wiki 12, kwamba kila wiki kila anayeingia jitahidi awaambie wote anaowajua mpaka aweze kupata watu wawili wa kumjoin. Wakimjoin wa $500 atapata, akipata 10% maana yake atakuwa ameingiza $50. Au wawili, kumbuka system inatuongeza bonus kwa kuwafundisha wawili kuleta wawili wao, watakuwa wanne, maana yake zitakuwa 1,000, zitakuwa mia. Kwa hiyo tukienda hivi mpaka tunakuja kufika somewhere hapa kati ya wiki ya 6 na 7, hapa ndo cheo cha gold kinapatikana. Cheo cha gold unapewa nini? Unapewa safari ya kwenda makao makuu na unapewa bonus ya kumiliki share, nitakwenda kukuonesha. Ukiendelea we ukafika somewhere haya between wiki ya 8 na ya 9 unapata cheo cha jade ambacho unapewa simu ya iPhone. Ngoja kwanza nitoe hii video niwaoneshe. Yaani napenda sana kuonesha simu yangu kwa sababu maybe I'm inspiring somebody there. If you are inspired, piga kelele. If you are inspired by my iPhone, piga kelele. Mnaiona jamani, my iPhone? Hmm? Machampion, mbona mpigi kelele? Hawa hamuioni? Sije nikawa nilikuwa nazungumza peke yangu.
Woyo, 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 woyo.
Woyo, woyo, woyo.
Oyo, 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 oyo.
Thank you, Madam Digina. You are the next person. You are the next to receive this phone. Na ninajua na wengine na wengine kama watatu hivi wanafuata. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza, kuhubiri hii injili ya elimu ya biashara ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo somewhere here hapa ndo kuna cheo cha jade, cheo cha kinaitwa Sapphire. Cheo cha Sapphire unapewa boat cruise, una cruise for couple na umpendaye kwenye siku 7 ndani ya boti. You can imagine it will be the enjoyment season, eh? Ukifika hapa na bado unamiliki share za kampuni. Sasa tukisema share za kampuni tunazungumzia kampuni yake, mapato yake kwa 30%. Hilo ndo gawio. Bado upate gawio la coin ambazo zitakuingiza kwenye programu ya coin kila siku, kila ukiamka, mzigo wa hela jamani. Kwa hiyo hii ndo roadmap. Kama una simu yako, capture hii screen ikusaidie kujua kwamba it is possible. Usianze kulenga mamilioni ya mapesa, lakini watu wenye 1,800,000 wamekuzunguka, unaweza ukawatumia na ukamake a lot of money. Lakini kumbuka hivi vyeo vyote vina nanili kama nilivyokuambia, vina zawadi nyingi sana. Cheo cha Black Diamond kinapatikana maeneo haya, ambapo hicho cheo ndugu yangu utapata mambo mengi mpaka unafika hapo, umeshapata iPhone, umeshapata magari, umeshapata tripu, umeshamiliki share za kutosha. Jamani, mimi nikianza kuongea hii biashara niache tu nizungumze. Kwa hiyo hapa ndio sehemu tunakosema sasa gold rank, nimeisha kuelekeza gold rank anapatikanaje. Ukiwa gold rank utamiliki share ya 2% ya nini?
Coin blockchain yake ya Elysium ina coin milioni 50. Kwenye hizi coin 50% ya milioni 50 ndo ambazo ameishi kwa community ya Fidelity Group. Ndani ya hizi hapo ndizo ambazo utamiliki share mbili, 0.2. Kwa hiyo utamiliki coin 15,000 na kila siku utakuwa unaingiza coin 30. Sasa iko hivi, hii coin ikiwa $1, maana yake umeingiza $30 kwa siku. Lakini imagine ikipanda bei ikafika hata coin ya Binance. Coin ya Binance sasa hivi inauzwa $500 karibia 80 na kitu. Maana yake chukua $580 na kitu zidisha kwa hiyo ndio hela ambayo umeearn. Na tunategemea hili jambo litokee ndani ya miaka 2 tu. Guys, I'm telling you the truth. Means tuhesabu mwaka kesho na mwaka mwingine ule 2010 na 2026 tunaomba uzima. Watu watakuwa wanazungumza lugha gongana. Wale ambao hawana mindset ya hela, yawezekana tukawaokota kwenye mitaro. Ndio maana kila siku asubuhi tunazungumzia, tunafanya personal mentorship ambapo tujue kwamba tunapanuka vipi ubongo na maisha yanaendaje. Kwa hiyo jiandae. Jade anapata 0.4 ambapo anapata coin 30,000 na zitampa coin 200. Nikizungumzia hapa nazungumza coin ya Binance ambapo inauzwa $500 na zaidi. Ukizidisha hapo kwa $500, maana yake wewe kila siku utakuwa unapata zaidi ya hizo hela. Yaani ladies and gentlemen, msichukulie poa hili swala, unajua. Mimi nimewaambia watu never sleep, don't sleep without talking with anybody kuhusiana na hii biashara. Na washukuruni machampion wote ambao mmetake initiative action ya kupambania maisha yenu. Na ninajua Mungu wetu anayeishi, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo aliyewatendea hao atakutendea na wewe. Na Mungu aliyemtendea Valeria Rafael Kibate akafika Safaya atakutendea na wewe. Naomba wote tufanye ili tuweze kufika. Ukifika Safaya unapata 1%, unapata coin 75,000 na unapata coin 1,000. Kila ukilala ukiamka coin 1,000. Ladies and gentlemen, tupambane. Lakini hapa mwenye kampuni akatoa fursa, akasema hivi, atakayeweza kufika Black Diamond anampa 5%, anampa coin 375,000 na bado anampa coin kila siku akilala akiamka atampa coin ya coin 11,200 na ngapi na hamsini. Huyu mtu ndo maisha yake, lakini kumbuka yuko kwenye huu mgao wa 30% na bado yuko kwenye mgao wa kampuni, lakini sasa hivi ameamua
Anakataliwa Dayo
hapa kuna fursa inaendelea. Kuna watu amesema sasa hivi watu wenye dola 200,000 atawapa hii 5% na atawapa hizi koini na atawapa hizi koini, atawapa hizi koini za kusteki, atawapa hizi koini kila siku, atawapa NFT za 10,000 na atawapa safari ya kwenda Azerbaijan, atawapa safari ya kwenda Dubai na atawapa mkataba wa miezi mitatu tu. You can imagine kama unajua mtu mwenye dola 200,000, dola 300,000 amesema atampa 10% za share. Ladies and gentlemen, endelea kuambieni ndugu zenu na jamaa na marafiki wenye hizo hela, kwa sababu utajiri uko hapa. Ukweli ni kwamba Watanzania wenzetu tukifanikiwa, najua tutafanya vitu vya msingi ambavyo vitaweza kutoa ajira. Sasa hivi kuna wimbi la ajira. Kuna watu ambao hawataki kuopen up, bado wanawaza tu ajira, ajira, ajira. Wamekaa mtaani hawajui hata wafanye nini. Lakini Mungu akiwabariki mkaanzisha, mkatimiza ndoto zenu mnazoziwaza, mtaweza kusaidia hiyo jamii ambayo haitaki kufunguka. Na hayo ndo maombi yangu ambayo nawaombea na kila siku, kila mtu aweze kutimiza ndoto yake. Baada ya kufika mahali hapa, ninaomba kama kuna champion mwenye swali aulize swali ili niyaweke vizuri, maana muda si mrefu namuita Mr. Zaki kwenye kolo aweze kufanya nini, kuja na kuwazungumzia kitu kizuri ambacho ametuandalia. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka hapo. Naombeni nafasi hii mmeditate kidogo. Wenye maswali wao wanajiuliza uliza maswali hapo, na wageni pia muwe mnauliza maswali hapo, ambapo Mr.
Madam,
Zaki tutamuita muda si mrefu.
madam, madam,
Karibuni. Karibu, karibu, karibu.
Hiyo dola 2,000 ya muda, yaani inachukua muda gani mwisho
Iko wapi?
Ya dola 2,000
Hakuna dola 2,000, ni dola 200,000.
mwisho wake ni Dola 200,000.
Ni dola 200,000 champion. Dola 200,000, dola 100,000 ndo wanapewa asilimia hii 5 na hizo coin.
Ndio.
Kwa dola 200,000 coin hizi zina double. Lakini asilimia inabaki kuwa hiyo hiyo, na coin hizi hapa zinabaki kuwa hizo hizo.
Kwa hiyo maana Ile issue ya dola 5,000 haipo sasa hivi.
Umechelewa opportunity hiyo, promo ilishaisha. Sasa hivi fursa ni kwamba weka kwenye kifurushi cha kutoa ili upate transaction wallet ya kununua NFT, maana ndio njia sahihi ya kupata NFT. Transaction wallet inafanya mnada. Kwa hiyo yale malipo ya kila Jumatatu, kila Jumatatu, zile hela zinazoingia kwenye transaction wallet zitakusaidia kununua hizo NFT. Lakini share kama share za vifurushi kama vifurushi zimeisha. Ni wewe kupambana kufika hapa.
Okay, sawa.
Asante sana. Kwa hiyo promo ni simple na mafunzo ni simple. Kwa mfano, ukikuta mtu mwenye hela zake unamwambia hivi, ukiwa na dola 41,000, 45, maana yake utamiliki share elfu ya dola. Hakuna kuambia kwamba wenye hela fursa imeisha, hapana. Wewe unamwambia hivi, vifurushi sasa hivi ukiwa na dola 45,000 utapata share ya 0.2. Tukiwa na maana gani? Huyo mtu ataingiza hela nyingine kwenye akaunti yake na dola 20,000 zitakaa upande wa kushoto na zingine zitakaa upande wa kulia, tayari amekuwa gold executive. Kwa hiyo market inaenda kwake simple. Ukiwa na dola 41,000 utapata share ya 0.25. Ukiwa na share, huyu ni mtu ambaye ana pointi 80,000 upande huu, 80,000 upande huu. Kwa hiyo tunaiweka hivi, ukiwa na dola 160,000 utapata utapata asilimia 0.2, 0.4 share.
Mimi, mimi.
Kwa hiyo huyo mtu tunajua kwamba tukimpata tunampangia hivi, tunampangia hivi, tayari anakuwa amekuwa Jade Executive, anapata hizi share. Kwa hiyo huyu mtu utamwambia wa Jade Executive, utamwambia utapata asilimia 0.6 kwa sababu inajumlishwa hii na hii, na coin utajumlisha hizi na hizi. Actually nitaandaa sheet nyingine niziweke hizo promo za hivyo vingine vilivyoongezeka ili tuone tunafanyaje, lakini usisahau kwamba hata hii promo tu inafungwa tarehe 20 mwezi wa ngapi? Mwezi ujao tarehe 20. Kwa hiyo ni kupambana. Ukisikia people they are not sleeping, habari yenyewe ndio hiyo hapo ninayokueleza kwamba we are not sleeping until we win. Karibu.
Thank you.
Kama kuna mwenye swali.
Asante kwa
Madam, na swali.
Karibu, karibu.
Mwanzo ulisema dola 100,000 ndio anaweza kupata, sijui baada ya miezi mingapi. Imepanda tena imekuwa 200,000 au inakuwaje? Samahani.
Thank you, thank you. Umeeleweka Madam Valeria.
Kwa hiyo ni solvable.
Karibuni sana, karibuni sana. Naomba nisome hizi chat box. Tuombe network inakata sana. In Jesus name network isikate tena. Amen.
Amen.
Huyo mwingine amwenyu here. Where do you start? Muyabini, Muyabini karibu sana. Aliyemwalika Muyabini, tunaanza biashara hivi, aliyekualika ndo anakupa fomu. Fomu yenyewe ni linki, ukiibonyeza tu unaweza kupata fomu ya kujisajili na kuhitaji uingize email address, inakuhitaji uingize namba yako ya simu, majina yako matatu, inakuhitaji useme uko nchi gani. Basi ukisha jiregister uta create username na password. Ukiwa unajiregister vyote utakuwa umepata account. Ukishapata account tunaingiza hela hivi. Sisi wote ni mawakala huku, maana yake tuna change zile hela ulizonazo tunazipeleka kwenye USDT, tunazitoa kwenye USDT tuna deposit kwenye account yako, na account yako wewe na wewe mwenyewe tutakufungulia wallet zote za Binance na Trust Wallet, tutalinki na nini Na akaunti yako, basi utakavyoanza kulipwa na wewe hela yako utakuwa unatoa kwa design hiyo. Kwa hiyo Mr. Zaki anakaribia kuja kwenye call. Ladies and gentlemen, naomba msiniangushe, mtajiunmute kwa ustaarabu uliopindukia, mtapiga makofi, mtasema kwa pamoja, "You are welcome MD on this call." Ehe, we are all excited. Kwa hiyo karibia anakuja hapa, ameshaniambia soon I'm tuning in. Haya, tumsubiri kwa good news alizonazo, basi maisha yaendelee. Ehe, you are welcome. Agustino akamwambia welcome. Haya, huyu akasema amen, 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 amen in Jesus name. Haya, huyu mwingine Madam Digna akasema nilikuwa napiga hesabu leo asubuhi, coin 200 ikifika dola 500 tu pa coin kwa siku mmoja tu atapokea dola 100,000. Woyo woyo woyo, piga kelele! Yaani hapa utajiri uko hapa, utajiri uko hapa. Nikaonaga haraka kwenda kumshukuru Mungu. Afadhali umemshukuru Mungu kwa niaba ya wote, kwa sababu Madam Digna amefika hicho cheo cha Jade ambacho anapokea coin 200 kila akilala akiamka. Hayo ndo maisha yaliyoko huko. Ikifika tu dola 500 tu, yani maana yake kila akilala akiamka anaingiza dola. Jamani, champions, tufanye kazi. Yani mimi nakwambieni kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Imagine sasa hivi tunaongea kama hadithi, lakini there is a day ambapo hizi sio hadithi tena, maana yake zinakuwa in real. Kazaneni jamani, kila mtu ufike cheo cha gold, cheo cha Jade. Walioko gold hakikisha mnafika Jade, walio ambao mko silver hakikisha mnafika gold. Jamani, hii yote ni kwa ajili yenu, mema ya nchi yanawijieni kwa kweli. Madam Digna, asante sana kwa hayo mahesabu. Yaani coin na hii coin inaweza ikafika dola 500 hata kabla ya mwaka mmoja haujaisha, nakwambieni, kwa setup aliyoiweka na kwa namna game lake lilivyo zuri. Yaani kuna uchizi huku unakuja kutokea. Mungu tu atusaidie. Okay. Na stop sharing. All of us tutakwenda kupiga makofi na kumkaribisha Mr. Zaki on the stage, our guest, our MD of Fidelity Group, and the owner of Elysium Game. Mr. Zaki, wherever you are, unmute yourself. We welcome you kwa shangwe na furaha.
Thank you, Valeria.
Oh, you are welcome.
Yes. We are waiting for you, Mr. Zaki.
Welcome, you're welcome, Zaki. You're welcome.
We are so much excited.
You are much welcome, sir. Very excited to welcome you.
Mr. Zaki.
You are welcome, you are welcome. Tanzania, we love you.
Thank you. Thank you, everyone. Thank you, all the people in the room.
We miss you.
Thank you.
Welcome, Mr. Zaki. You are welcome on the stage. We are here to receive good news from you. All of us, we are so much excited. If they can open up the camera, you can see excitement on their face.
First of all, I would like to say thank you for all the people with such a wonderful welcoming. It's really appreciable. Now, let's move to the next thing. First, I will ask some questions from Valeria. Have the presentations been done? Let me know. So I continue with the news as well also. Unmute yourself, Valeria, and let me know, have the business presentations been done?
Yes, the business presentation is already done. What we are waiting for you is for you to share good news you have. If you can show them the game where it looks like, well and good, because we have new guests here on this call, it will be better.
Okay.
Thank you so much, and you are welcome. The stage is yours. The microphone is yours from now.
Valeria. So guys, this meeting specifically, we set aside because had other meetings also that is going on, specifically for you guys, because yesterday was a very busy schedule.
And I was unable to join the call on the yesterday's schedule. So basically, I will show you the game after the good news that I wanted to share with you guys. Guys, that our gaming is almost 99% complete. Before our deadline, because we have given the deadlines almost in the last week of June, which was the last time we had discussions together. But let me tell you guys, we have left out only, I think, 10 days maximum, we will finalize the game. So 99% of the gaming function is complete. Let me tell you, we have been done with the breeding function. We have done with the NFT integrations that can go inside the game. We have done with the breeding, staking, royalty commission. Only thing that is left at the moment is basically the marketplace smart contract integrations. That's the only thing that is left out right now. All other smart contract we have deployed successfully. And definitely we will do the testing also before the proper launch of the game. And I make sure that when we sit together in the month of June in Azerbaijan, the top leaderships and the top people that have qualified for the trip, we will discuss about how we plan about the launching of the game, how we are going to put it into the market, and what is my plan and vision. So we will be having a long discussions over there. So as you guys know, that we have already this promo that we extended also. So make sure that a lot of people get qualified for this trip specifically to be together with me. So together we discuss this great product, how we are, because this is a billion-dollar product. Let me tell you guys, the product already 99% completed. Let me tell you. And the only thing that we have to plan is my vision that I'm going to share with you guys, the top people that is coming over there on the trip. And when they will go back, they are going to share it with our people. So that was one of the good news, that 99% gaming is complete at the moment. So that was the good news. And in the month of June, we are going to go for the Azerbaijan trip. What I have planned is after this month end, because I'm super busy with the finalization of the gaming product, and I'm checking each and everything with the IT. So even tomorrow on Monday, I have a special meeting with them, and I call all of the people because we are like 75 people team in the back end. So I arrange a special call with them so all of them can be together on the Zoom meeting and we discuss about this game and each and everything. So that was one of the good news that I wanted to share with you. Now, if you have anything that you want to talk, you want to discuss, you want to discuss with me, I'm here in this Zoom meeting. So you can unmute yourself and you can ask me questions, any questions you have, because especially I'm here for you guys. Thank you. Thank you.
Hello, Mr.
Okay.
Zach, how are you?
I'm good, Mr. Nick. How are you?
I just been joined with Fidelity. Basically, it's been a couple of months. So I'm the one of them that I'm still actually learning and to understand. So thanks for Madam Valeria, but Mr. Dominic and the couple more, same as Marika. But also appreciate and thank you to you for your actual vision and idea of what you actually planned.
Thank you.
So I wanted to know, first of all, when do you know specific date of the trip?
Thank you.
Because at the moment, few of us, we are employed and we need to have that schedule earlier. That's number one. So we know the game to be actually 99%. Congratulations, man. That's a big job. Yeah, I will start with that one first.
Yeah. Okay, I get your question. I get your question. So I would like to answer that. Let me tell you, in the month of June, we are planning. So it will be around like 15th of June, because that is the way I planned it, because I want to keep it as near. Before I was planning that I will invite the trip before the last week, like 4 or 5 days prior to the last week of June. But as I have mentioned that the product that we were struggling with, it's almost done. I can see that it's almost very near because we have deployed all kinds of smart contract. Only the renting smart contract is left out, and with the marketplace integrations, because our breeding and staking depend on that part. And let me tell you, few of more websites will be on the way, specifically for the marketplace, one website and one for the staking. It will be same like for example, staking.elysiumglory.com. So like this way, because staking we have separate page, and that's how we make it. So those people that want to stake the coins, they can just simply go over there, and that is a linear liquid staking options that we choose for this system, because we have a very limited supply of 50 million coins. So that is what we have planned and decided. So in the starting of the June until 15th of June, we will finalize all the visas process for our people, because it will take time as well also. So then after that, our plan is that we set up a Zoom meeting with specifically all the winners and tour achiever, and then we will discuss the dates, that which date they are easy. Like some people are employed, some are working.
Yeah.
So we need to see the, because they need to inform by an application to their manager or whatsoever the company. So we will decide together that, okay, this date we are all fine, because it will not be like this, that some people are coming earlier and later on some people are coming. So we will put it in a way where all the people will come together, right? So that is basically the proper pattern. So they will be there in Azerbaijan with me. And then I make sure that the game is ready. Because last time when the people that came to Dubai, the game was under process. They have done the testing of the game. They have checked the game. They have played it by themselves. But the balancing of the game was not done. And many things like the smart contract, marketplace, breeding, and all these functions were not there. And they know it very well.
Okay.
And even our monsters are unable to synchronize inside the game. But now I'm working very hard with the IT team. So I finalize these all things together. So when my people, they reach in Azerbaijan, they come there. So we sit together. So we have the product ready. Now we decide together, because these are the people, when they will go back, they will inform to the other people. So we sit together and we discuss it in a big way, because the product is ready, definitely. Because I have seen just recently, I received a PDF of a game. Basically, that was a Web2 game.
Okay.
Let me just show you. Let me start sharing. It does not belong to us, but it was relevant to us as well also. Let me just show you by starting sharing my screen. Just give me a moment. I find the PDF first. Okay. Okay, here I have found it. Score deck. Just give me a moment. I'm just taking out the PDF for you guys.
No worries.
Yeah. Okay, I have found it. Okay, guys, I start sharing my screen. I hope so you guys can see the screen. So this is the Web2 game. Basically, I'm just giving you a knowledge. One of the person he have completed it, just see it. This is basically their project, which you can see the features in the game. And this has nothing to do with the smart contract and Web3. This is a Web2 game. So I'm just showing you that what they have mentioned here. Growing demand of multiplayer games and ARV, such as, according to Newzoo, the global game market is expected to reach $250 billion by 2024, with multiplayer games making up a significant portion of the revenue. So this is not our project. This is somebody else's project. This is their concept. I already see The video. Yeah, so what they have, they have in-app purchasing, battle passes, ads, monetizations. They don't have any staking reward because they don't have smart contract. People don't earn any coins when they play the game. Advertisement monetization where the company is making some money, an esports tournament. And this is their team, which I can see from a different part of the world. Now this is projects that they have worked before. I think they're casual. Now see, for sake of development of project, we are seeking investment of $1 million US for 1 year runaway. This is something that I want to share with you guys, so you guys can see it. I have this game video also. So you can see the costing here. Project manager, design led, developer led, art led, designers, developers, artists, then business developers, then community managers, then quality insurance, then outsource 3D art, VFX and sound, servers, which costing, softwares, hardwares, license, because they want to register this company maybe in Saudi. So they have office spaces. So totally, they put up here the cost which they had paid for a Web2 game. I'm telling you, this is a Web2 game. We work in a Web3 game and check what investment they required for the development. They haven't developed this project yet. It's not finalized. They have only the MVP. Look their demand. They are not telling to anybody that if you come up with this project, you will earn this thing or you will make this money. There is no promises here. But see, they put $726,000 for this whole expense. So, okay, that is understandable because games are expensive. I can understand. But see here, for the hardware and for the office and all those things, they put up 274K. It means that they had an idea. They did some creations for the game by themselves by putting up their money, but now they are in needs of fund to develop this game, for to complete this idea, and they need 1 year runway to finalize this product. And that is how most of the Web2 games that you see on your Play Store in Android applications and all other places is come up like this. So what they required is $1 million US they required from their partners to just complete this product. In this $1 million, you don't see any plan or specific. Maybe they are giving some shareholding to those people, those who are coming and investing, doing the investment in their project. But you can see there is nothing else which I find in their PDF, as this is like the last page, and then I can see the thank you. So this is their development. So our project is more expensive. Our project is dynamic. Our project have NFTs. They don't have NFTs. Our projects have 12,000 unique characters. Just I'm doing a comparison, even though I don't usually do that, but I'm just telling you what is the difference between a Web2 and Web3 games, because most of the time, people, they don't understand. They don't understand how big the project is, how big it is going to go, and how we together are going to make it to that level. Like I tell you, most of the blockchain-based game, they hit billions of dollars, 6 billion, 12 billion market cap. They have done it within next 2 years after their launching. And the best part is that we have created this product without taking any money, because this is an expensive product. I invested my own funds to literally, even if I look into the business from different countries, and when I do my calculations and I check how much I built this game for, it's more than that, so much more. Even I'm running this company for so long now. So now it's finalized, and I'm very happy that I will not launch any new seasons and new things very fast in the game. I will run this to 8 months, 9 months, and almost year. And when we have the big investors that are jumping on board and they are seeing that, okay, their smart contracts have been running the NFTs. They are doing the transactions. So now let's come on board and let's invest some huge millions of dollars into the product. And these people, because they are called the whales, when they come on board, they invest millions of dollars because this industry is like this. Every business have capacity.
Like if you have a normal grocery shop, maybe if 50,000 people are bypassing the road, maybe few people come and they buy from your shop. That is the expectation of the market. So you can say that your shop sales is $1,000. It cannot exceed that bracket limit. But this project have the capacity to absorb billions of dollars into the product. That is why I developing this product from the last 2 years. It's almost 2 years now I've been developing this product because I know what usually most of the networking companies do. They launch the network marketing plan, and in the end, they don't have anything genuine with them. So what happens basically, they dump the project on their people because they don't have any way from the market where the billions of dollars come into the company. Because generation of the wealth for any company is very important for the survival and sustainability. So thank you, Mr. Nick. I have answered your of the way also to make you people understand the vision, the things behind the concept, because I've been working from last 2 years in this product, and that is a long period of time. I can really understand that. So if you have more question, anybody else, you can unmute yourself and you can ask me. Thank you.
Thank you very much, Mr. Zach. I appreciate for the answers. I'm happy. So for the explanation you just did, man, I promise you I'll start preaching my people. I'm working in the industry that many people are making money here. And if I give them this schooling, they will understand and join the fidelitygroup. So I've mentioned to Madam Valeria and a couple of friends and George and whoever, but before my understanding was very limited, but now on this Zoom, I actually get some more information which are very important for our fidelitygroup. Now I feel like I'm a family as well, Fidelity. So I appreciate that. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you, Mr.
Hello, member. Yes, thank you so much, Mr. Zaki.
Thank you, Dominic. Thank you.
Yes, thank you so much, Billionaire Nick. Anybody with questions, please unmute and ask. Time for you, champions. MD is here for you.
Yes, yes, guys. I was just reading your messages into the comment section. And let me tell you guys, let's look the picture in a big way now. Let's look the picture in a big way. What we did here, let me tell you in simple words. A lot of people, they are doing the traditional businesses into the market. They're running same old businesses and same old concepts. And that's why they have a limited way of earning potential. And they don't make enough money because they don't have something new. Let me tell you, the efforts I have put literally from the last 2 years in completing this product, I know it very well. Along the way, many time, I'm sharing you my personal experience. Along the way, many times I have been told even from my IT that, sir, we cannot believe that you have fully completed this product. And for this so much, many months, because sometimes, let me tell you, some of the IT people that I had along the way, we did outsourcing also. Along the way, we had so much challenges that some of the time, some of the people that I hired, they give me a lot of big headache in building this product. Because I do have some people, they show me environments, but the work behind was not to that extent. Then I removed that person. I was not happy with his work. After 2-3 months, and I hired new person, and he created the environment. The same way then we have the NFTs, they created the design, 3D sketching, and they created these monsters. Then in the next way, there was a lot of step and a lot of people I have fired while building this project. And a lot of time I waited for the perfect guy in the IT team to be on the board, because many times the product, you can say that the product ratings like AAA rated, which is in my mind, was not according to that extent in terms of graphics design, in terms of the character designing, in terms of the environment designs. So I was not happy.
So that money was wasted also, because again, I need to hire somebody else and he need to create it that environment. So it's like 2 years I spent with these people, and literally I think I become 10 years older while handling. Like you're building your own home. If you have ever, because I'm into real estate business also, if you ever did some construction, if you ever developed your home, you know, the guy that will come to put the AC settings like inside the home, maybe he don't make the setting in the center of the room. Maybe the guy who come for put the switch in the room, it's not according to that level. Maybe he put some less. Maybe outside the home, he did not put something for the washing machines and other things. Like the same way the ceiling designs maybe is not correct.
Yeah, that's right.
Maybe, so there are a lot of people that come, you know, there is laborers, there is electricians, there is plumbers, all these people, and handling them is a headache, is a literally headache. So what I did basically, after, in the beginning when I started, I give a chance to the talented people, newbies, and some people that were working in the industry from 5-10 years, but they were not very expert. They were good in their work. But when I started working with them, they wasted a lot of my time, literally. So I fired them. I fired them. And the more wastage that I had was in terms of times. I fired them, then I hired new IT. And then I realized along the way, after 8-9 months spending with this project, I hired the triple A rated team from the world. That is what I did simply. Because I look back, you know, in USA, what they do, they open the immigrations for the best people around the world, and they invite the best minds from the world to come in USA. That is why there's a lot of billionaires there, right? So that is what they did.
That's right.
So what I did exactly, I hired the top people. Even I need to hire from Vietnam, I did that. Even I need to hire from Italy, I did that. Even I need to hire from Armenia, even from Ukraine, where is still war is going on. Ukraine, I'm talking about. So I hired from there, and I was having so many headaches along the way that what happens if they die in a war? I pray for them. I pray for their families that if any miss thing happen, so they are there. But right now, we preserved our codes because our backend team already took all the codes. They are a member of 25 people. They took all the codes and we preserved them now. Now we are safe. Now we are secure. But along the way, when the project was 80%, 70%, every single day I was worried for this project. So now we have already finalized it. And you can see in the market, when you will do your due diligence, you will came to know that we have really developed something big. Now the next step is the marketing that we need to discuss together. And definitely big products need big money as well also to strike the market in a bigger way, right? I'm not saying only the Tanzania market, because my vision is to bring this product in 190 countries. And if we become successful in doing that, Tanzania people is sitting on a very good level, which I see in the system. So these people are going to make a lot of money, a lot of money. We know that. Even we see Coca-Cola, they have big advertisements on the big billboards, right? So we need the best marketing people now with us. We need the best team with us. So when we pitch it, yesterday, I see one project is launched last 10 days ago. The project name is Soul Heist. Soul Heist, they created some video of professor. There was a movie Heist, and they raised $7.7 million in almost 10 to 15 days. And their target is $80 million around that, because they have 140 million supply. I have the PDF as well also of that company, because I keep looking. I keep look what in the market is happening also, and how I can give the bestest compensation plan to the people so they can make a lot of commission out of the company and they can retire in a good way. So that is what basically I also look. But anyhow, let's continue with you, because if I keep talking, I will keep talking, and other leaders I had meeting also, they are calling me. So I will take your questions here. So because other teams, they are just messaging me, like join Zoom fast, you can see. So the link. But anyhow, I want to have few more time with you guys, 5, 6, 7 minutes. So you can discuss something with me, whatever you have. Please ask questions. Thank you.
Hello.
Hello, Mr. Dominic. How are you?
How are you? I miss you.
Miss you too. Miss you too, man.
Okay, I would like to know the market of cryptocurrency and the market of NFT, if there are any relationship, because we saw now is dumping. So there is any relationship between the market of cryptocurrency and the NFT, especially our game of Elysium Games.
Okay, let me tell you in simple words, Dominic. I will not make very hard words here and not the technical words which traders usually use. I will use very simple and basic words so you understand. Basically, I told you day one that it is a 4-year cycle, correct? Stock market is 10-year cycle. If you're investing in stock, you need the patience to wait 10 years. You will make more money than any business you do in the world. But if you choose the correct stock at the correct time, at the lower prices. So 10 years for stock market, 4 years for crypto market. You need 4 years for crypto market. So right now, when I look into crypto, I can tell you 3.5 years already done. Now, 6 to 8 months is remaining in the bull run. What I'm expecting is 3 months. The next coming 3 months must be bullish. Bull run already came from last year, November. Most of the people, they don't know that. Bull run already came from the last year when people purchased the Bitcoin around 50,000, 15,500 to 18, 16, 20 maximum. That was the best prices. And that time people was not talking about cryptocurrency. That is the problem with people. So bull run is already there, but right now we are sitting in the middle of bull run. I will explain you in simple. In the middle of bull run, right? So a lot of time when Bitcoin go in the middle position, sometimes it take 33 to 35% correction, which you see market have done also, but not to that much level that need to be done, number one thing. But every 4 years, same history cannot be repeated. This I believe personally. So that's why in the last bull run, Bitcoin fell down after halving. But in this bull run, Bitcoin hit the ATH before halving. So it was different. And then before halving, we see before that it go a bit down, and people was panicking. Valeria, she messaged me that you have given the doggy call. A lot of time she discussed with me. I told her, let people know whenever I give call, if they have $1,000, always invest $500. Number one thing. Number second thing, they must buy in portions. So when the price go down, I always tell her, never sell in loss, because this is spot trading. I'm not doing, I know. So that's what I told her, that now you need to wait. There is nothing, because market will panic people. Let me tell you, it will panic people. Now, just today, when I'm coming in the Zoom meeting, Iran president, his plane is crashed, or maybe they have done some emergency landing or whatsoever. So I expect that it's going to be a week of uncertainty again. 10 to 15 days, we will see fluctuations in the market now back again, because now if it's done by Israel or like there is war that is going on, we all know. So it can be challenging for our markets, unfortunately. So that is one of the conditions which I'm expecting. But let me tell you, in the end, if you're looking long term, what I tell you, 6 months to 8 months, Bitcoin will hit $115,000 US. I will exit the market for the next 2.5 years. This is my strategy.
Wow.
I'm sharing you my personal strategy. When Bitcoin will hit 110 to 115,000 US dollar, I will take the exits from the market. I will take the exit from the market. This is my personal strategy. Someone want to follow me, is fine. Someone don't want to follow me, it's their style. But if you ask me, my opinion, I will follow this same pattern, number one thing. Number second thing, from here, most of the altcoin does not pump. So if they go down again, we haven't seen any alt season in this bull run, very little alt season in new coins. So usually when the Binance is launching some new coins this year, They will pump in the next bull run. In this year, it will be very difficult. So we are focused on the artificial intelligence coins, which include Fetch, Ocean, Render, RNDR. There are a few other coins, 0x0, PAL. These are the AI coins. Then we are looking into the gaming, but this job. Now imagine meme coins have no utility behind. But you see they are running on the billions of dollar market cap. You can see the gaming coins as well. So I will not complicate for the people. I told you my strategy before US election, I will take the exit from the market. In November this year is US elections. So maybe before 1 month, I will exit the market because I expect first quarter of 2025 recession in the world. This is what my expectation. According to my experience, it can be wrong because I can be wrong, but this is what I'm expecting because the debt on US is on trillions of dollars, which they cannot repay back at the moment. And they are going to inject the money because right now, a few of the banks in USA, they are collapsing, few of the banks, and JP Morgan's have taken over those banks. So the situations, the credit card loans is all-time high. People have been using those credit cards. They are under debts. The people with the mortgage, they are in big trouble because banks are going to sell there. So anyone who want to do investment and their relatives or friends are in USA, so next year they can start buying the real estate. It will be the best investment in the next 5 years in the USA. And near to the beaches location, you know very well, the big good societies. So that's what I'm looking around. The same, if you look in Canada, mortgages are very high. If you look in UK, position is not good. Then you look on the war in Russia and Ukraine, the things are not well around the world. Then you see the Israel war. So it's giving all the wrong figures. So that's why now, because before the US elections, United States does not want any trouble. Before the US elections, they don't want maybe Trump on board. Trump have the highest voting in the population sector from the peoples. That's what I'm looking forward. So I think they will try their best to bring back Biden, definitely. But Trump voting is more, and that is what I'm looking around the markets. So this is my personal opinion. This is my personal view of the market, and that is how I'm suggesting you guys. So if you've taken the Dogecoin position, you will see it will hit $0.44, which I have mentioned. CHZ coin is on 10 or 12 cents, I think, at the moment. It will hit 60 cents, which is a 6x. I'm telling you guys. So these are the things you will see in the future, because everything's not possible now, because I don't control the market. But what I'm telling you, it will happen in the next 6 to 8 months. You will see it. Thank you. Thank you.
Thank you, Mr. Zaki.
Yeah, I hope so you get it.
Okay, thank you so much for this explanation.
We have one more question. I will take that from the Lebratha. She's saying, if you don't qualify for shares, can you still buy the coins? Basically, we have an option of minting under the staking protocol. So that we will discuss in Azerbaijan. But right now, you cannot buy any coins. Right now, you cannot buy. And all the people that will be on the staking, they will be getting the shares into our company because our staking dashboard is ready. Design is ready. Everything is ready. Teams are working. Like I told you, tomorrow I have a big meeting with the IT team. So we are, because all the puzzles are completed right now, we are just in putting and we are getting ready all the things now. So that's what we are doing behind. So coins after the launch, after the and everything, then I can tell you that what is the possibility that you can buy the coins, because a lot of people, they buy outside of the project. Yes, we will do that in the future, but not right now. Thank you.
Yes, Mr. Zaki, I have another question.
Yeah.
Can you tell me about those coins of Elysium? We have received the 30,000 of coins, but there is no accumulation of every day compared to those with the what?
Let's say compared with the others, we have buy shares, but we received only 30,000 coins, but there is no any daily accumulation. Can you?
I get you. Basically, you're talking about why the staking function in the back end is still not implemented. Like I told you, we will get it activated, and once that function is activated, so after that you will see that your coin accumulation is going on daily. Because when you look back, big project in the blockchains, they took time. Everything was not done in a single day. And in networking, the leaders, most of the time, they want everything immediately. That is the problem. A lot of companies hit the iceberg. There are two reasons. One is the company compensation plan and the generation part. The second is the hurriness of the leaders. So let me tell you, we do have plan and we will implement according to the way we have mentioned it. But only problem is with the time that you are discussing right now, because you want to see it today. But what I'm saying you will see it when we make this function activate. And definitely we will discuss this thing in Azerbaijan in a brief way. Now I have one more question. He talked about IT synchronization briefly for unique cases where there are noted error or mix-up of monsters. No, it's not complex. We will create a video where in the video you will see that how you can convert your old NFTs with the new NFTs that can synchronize inside the game. So basically what it will do, it's a smart contract. You will send the NFT to one of our wallet address. It will burn your NFT that you have purchased from us earlier, and it will give you new NFT in your wallet. And this new NFTs basically can go inside in the gaming functionality. So that's very simple. It's not complicated. It's same way you transfer USDT to exchanger, so you can send money in your bank account. The same way you will send the previous NFT to our new wallet, and from there it will be burned. Your previous NFT will burn, right? And you will be given with a new NFT automatically in your receiving wallet through the company. So that's how the synchronization of NFT migration contract will be done. This is also a smart contract. Thank you. I hope so I answer your question. Valeria, we will wrap up this session now. And I have another meeting. People are waiting already from last 20 minutes. So let's wrap up this session. So we hit another session. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much, Mr. Zaki. We really appreciate for this information and for this good news. I know you have seen the message there, your message on the chat box. People, everybody, we are now excited. For me, once I get excited, I get stuck sometime because, hey, champions. Hey.
Yes, We are so excited.
Okay, guys. Thank you.
Hello, hello.
Thank you so much, Mr. Zaki. May God bless you more and more and more.
Thank you, Digna. Thank you. Okay, guys, have a wonderful night. Now I will take another session. Good night for now From my side, and hope to see you soon together.
Night.
Thank you. Have a wonderful night.
Yes.
Bye, Zaki.
Thank you.
Thank you.
You very much, sir.
See you at Azerbaijan.
Thank you. God bless you for us.
Ladies and gentlemen, kimewaka.
Kimewaka, kimewaka, kimewaka. Kimewaka. Hey.
Kimewaka, kimewaka, kimewaka.
Hatari. Hata
Jamani,
Hello.
wanafunzi tumeelewapo. Jamani, nawashukuru sana.
wapendwa katika Bwana,
Tanzania missing you.
wapendwa katika bilionea Niki, hivi hauna dola 200,000 wewe?
Wacha tujiunlock. Ngoma imewaka.
Anazo. Yaani huyu Niki huyu
Eti msikia Adela eti anazo.
Champion, champion, champion.
Anazo, anazo madam,
Yes, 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 yes.
madam, madam.
Tanzania, Zaki Tanzania.
Abe,
Madam Valeria,
abe,
yaani kwa kweli natamani ningekuwa hata na 100,000. Aisee, mbona
yaani hivi hamna hizo hela jamani?
Kakope, kakope Niki, zinarudi mwezi wa saba zitakuwa zimerudi.
Yaani Nakwambieni
Acha ni
Shida.
sasa hivi ni kama story fulani hivi, lakini if it comes to real, ndugu zangu nawaambieni, hebu naomba tukazane tu, Mungu atutie nguvu, tukazane, tufanye tunachoweza.
see.
Tarehe tumepewa tarehe 20 mwisho wa kumiliki hizi share.
Kweli.
Yaani tukazane, kila mtu kwa nafasi yake. Yaani huu sio muda wa kulala. Niki hauna hizo hela, basi
Kweli.
No.
waambie mabilionea au wenzio waliokuzunguka
Anao mgodini anao.
upate share zingine jamani. Nyie watu nyie, mnajua huu tajiri ni mkubwa, huu tajiri ni mkubwa, mkubwa sana,
Mm, ni mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana.
Mkubwa sana aisee. Mungu atusaidie.
Tajiri unatisha,
Ah, Mungu atusaidie kwa kweli.
unatisha,
Yaani madam hapa
Amewaambiaje?
unatisha madamu.
silali.
Amesema hivi, the game is ready, yani 99%.
Hey, hey, hey. Eh?
Function mbili tu ndo zimebaki. Jamani, hivi mnajisikiaje?
Tunachanganyikiwa.
Moto moto.
Nakwambia mimi I was been there since anaanza kucreate Shakima, sijui ana create vinini, mimi nipo tu, maana nili understand project nikasema, jamani, mimi siondoki, siendi popote mpaka kielewekee hapa hapa.
Sema kweli.
Unaona, tukiangalia imepita tu mwaka mmoja na miezi mingapi na miezi 6. Mwaka mmoja na miezi 6 tangu nimeanza mimi. You can imagine, tupo tu. Kuna waliomiliki character mpaka sasa hivi wako wanatimiza mwaka, wametulia tu, hawajawahi kuingiza chochote, wako patience na hii project. Alisema hivi, what if ukilala ukaamka ukakuta unaingiza dola milioni 1? Yaani ukilala ukiamka unaingiza dola milioni 1, unalala unaamka unaingiza
Hey,
Jamaa, hebu acha basi madam.
dola
Habari ndio hiyo Niki.
uhai, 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 uhai.
Jamani,
Ah, mimi hapa kwa kweli mimi silali.
halo,
Ila lala at your own cost.
Hapa.
Viki nakuona, Viki nakuona. Madamu Wazama, usingizi wote umeisha.
usingizi hamna leo,
Hamna usingizi hapa.
Akili zimeruka.
Ay, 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 ay.
hakuna.
Ishakuwa tabu.
Mimi siko hata nyumbani kwangu, yani saizi nifanye safari ya kurudi kwangu.
Hapa mimi nimeniachia homework.
Ah, yani kwa kweli changamke,
Nina homework kubwa.
Yani jamaa, yani jamani, hii homework ni kubwa, hii homework ni kubwa, lakini nawaambia tukipambana inawezekana, usiku na mchana.
vichwa vinauma hapa jamani.
Leo na mimi mwenyewe nimeamkia kwenye maombi, kusema kweli, nimejikuta ninaomba, nalia kwa Mwenyezi Mungu, nalia, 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 naomba solution.
Amen.
Yani hivi inawezekanaje? Don't leave this opportunity go. Naomba itakavyoondoka ikuache
Sawa sawa.
Go, go, go.
salama.
Let us go.
Madam,
Acha tupambane.
Karibu, karibu champion.
Tupambane hapo.
Madam Valeria,
Karibu, karibu champion.
naomba hii recording video ya saizi ambayo Nazaki yumo ni ututumie please. Nimesilaze watu.
Aya, kwa hiyo mnasemaje? Ni end up session.